Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.
Siku hii njema, anatupenda, anatujali, ametupa kibali machoni pake. Siku haikuwahi kuwepo na haitakuwepo kwa sababu Bwana ameifanya ya kipekee sana kwetu. Namtukuza Mungu katika jioni ya leo, na kama ulivyoona tumeanza vizuri kweli kweli, kwa sababu wakati hasa umefika, wakati wa Mungu Roho Mtakatifu. Karibuni nyote katika Aletheia Time, saa ya kweli, kipindi kinacholetwa kwako na mimi Bishop Florence Ndaki kutoka studio zetu za Living Water FM jijini Mwanza 103.3 FM. Karibuni sana sana. Natumaini hamjambo na mmekuwa na wiki nzuri ya baraka, ya uzima, ya afya njema, na Mungu mwema awabariki sana. Namtukuza Mungu kwa ajili ya wiki hii kwa sababu kama nilivyokuambia juma lililopita ni wiki ya maandalizi, maandalizi hasa mazuri ya kumpokea mgeni wetu, kumpokea rafiki, kumpokea mfariji, kumpokea kiongozi, kumpokea mwalimu, kumpokea yule ambaye ndiye anatupa utambulisho sisi kama Wakristo. Nitakueleza vizuri haya tunapoendelea na kipindi chetu, lakini nikujuze kwamba katika Aletheia Time siku ya leo pia tuna mgeni mzuri kabisa, nitakutambulisha baadaye, na mambo mazuri sana yako mbele zetu. Kumbuka Aletheia Time, waweza kuungana na sisi kwa namba zetu za simu 0743 030 020 na 0676 660 153. Hebu kaa standby, alika rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, waambie wakati ule uliosubiriwa wiki nzima, wakati wa furaha, wakati wa neno la uzima, wakati wa maneno yaliyo hai, maneno ya kweli umefika. Waambie fungua sasa redio yako, kaa sawa, mtu asikusumbue, mtu asikutoe toe kwenye uwepo wa Mungu, ili utulie uweze kupokea kile ambacho kiko mbele zetu. Basi kwa pamoja tuombe kwa ajili ya kumkaribisha Mungu wetu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu atawale katika kipindi chetu. Tuombe. Mfalme wa utukufu, Mungu wa uweza, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nalipa jina lako sifa, utukufu na heshima, kwa kuwa limestahili, maana ni kuu, lenye uwezo, tena limetukuka sana. Asante Baba kwa siku hii njema na wakati mzuri uliokubalika mbele zako, wakati ambapo Mungu wetu tunakwenda kusikia tena kutoka kwako na tunakwenda kujazwa nguvu ya neno lako na Roho wako. Asante Baba yangu, mimi ni chombo chako tu. Naomba ukanistahilishe kwa kunitakasa na kunitumia tena katika siku hii njema. Kinywa changu kakiguse na kutia maneno yako kama ulivyogusa kinywa cha mtumishi wako Yeremia, ukamwambia nimetia maneno yangu kinywani mwako. Naomba utie maneno yako kinywani mwangu, na kila anayekwenda kusikia hakika akaponywe, akafunguliwe, akahudumiwe, akasaidiwe, na zaidi sana akastahilishwe kuwa hekalu lako. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina, amina. Namshukuru Mungu kwa wema wake, kwa ukarimu wake na kwa fadhili zake, kwa kuwa ni mwaminifu. Siku ya leo, siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 5, ni siku ya 49 tangu tumesherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika sikukuu za Pasaka. Leo siku ya 49, siku ambayo inakuwa ni siku moja tu kuelekea siku ya 50, ambayo nimekuambia mara kadha wa kadha kwamba siku ya 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ndio siku inaitwa Pentekoste, siku ambayo ahadi ya Baba, ahadi ya Bwana Yesu aliyoahidia wanafunzi wake ya kwamba atawapelekea msaidizi ilitimia. Na ahadi hii kwetu inakuwa mpya siku kwa siku, sawa na maandiko yanavyonena kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 ya kwamba hatulegei, maana ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanywa mpya siku kwa siku. Roho Mtakatifu anajazwa kwetu siku kwa siku, kama alivyofunuliwa kwetu kama maji, maji ya uzima, maji yaliyo hai. Basi kwa kadiri tunamtumia na kutembea naye na maji yale yanatumika ndani mwetu, yupo kutujaza tena na tena na tena. Na kama ilivyokusudiwa tangu Awali zama za Musa, ya kwamba wana wa Israeli mwaka kwa mwaka siku ya 50 baada ya Pasaka wawe na sikukuu ya mavuno. Sikukuu iliitwa kwa jina jingine ya majuma. Basi kwa kadiri hiyo hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba mwaka kwa mwaka tuwe tuna sikukuu hii ya Pentekoste. Lakini sisi katika Agano Jipya basi tumepewa neema zaidi ya ile ya kwanza, ya kwamba tunasherehekea siku hii kwa kuzaliwa upya kanisa la Yesu Kristo kwa ujio wa Roho Mtakatifu. Kama nilivyokuonjesha, na hebu sikia tena kidogo mambo mazuri haya ambayo yanakujia kutoka kwangu Bishop Florence Ndaki. Na kama unavyosikia pia basi nimeambatana na mmoja wa wale ambao tumesimama pamoja kama vyombo vya Roho Mtakatifu na kumtukuza na kumsifu katika wimbo huu mzuri. Hebu sikia kidogo kidogo wimbo huu. Natumai unabarikiwa sana sana sana. Mambo haya mazuri yanakujia kutoka kwa vyombo vya Roho Mtakatifu, watu waliopakwa mafuta kwa ajili ya sifa takatifu. Basi ni mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu na mchungaji Florence Ndaki. Lakini kama ni mjuzi wa masuala ya uimbaji, utakuwa umesikia sauti fulani ambayo si ngeni sana. Sauti hii si ya mwingine bali ni mtumishi wa Mungu anaitwa Double K. Hilo ndio jina ambalo wengi mmelizoea, Double K. Lakini leo atatusaidia kujua ile Double K maana yake ni KK mbili. KK zile zinamaanisha nini? Lakini napenda kumshukuru Mungu ya kwamba imempendeza Roho Mtakatifu wakati huu mzuri na Pentekoste hii, basi nisimame pamoja na mtumishi huyu wa Mungu. Lakini namshukuru Mungu kwamba hakuwa peke yake. Bwana amempa msaidizi na yeye. Ni kipindi cha msaidizi Roho Mtakatifu, na Mungu amemjalia mtumishi wa Mungu Double K msaidizi, lakini naye ni mwimbaji mzuri sana na ameshiriki pia pamoja nasi katika wimbo huu wa baraka. Lakini kuna mtu mwingine pia ambaye ameshiriki pamoja na sisi, ni mtumishi wa Mungu naye mwimbaji mzuri wa nyimbo za Injili, anaitwa Eli wa Upako. Basi timu hii imefanya kazi ya baraka, kazi nzuri sana, na leo studio ni naye Double K. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Amina, amina, karibu sana.
Amina, asante sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Habari za Buhongwa, Mkolani?
Kwa kweli Buhongwa Mkolani tunamshukuru Mungu sana.
Hamjambo huko?
Yaani kwa kweli Mungu ni mwema, hatujambo wote.
Ni Dawa Yao Studio, ni Dawa Yao Sound, alafu ni
Inaitwa Dawa Yao Sound.
Dawa Yao Sound.
Ndiyo, ndiyo mama.
Hamjambo huko?
Yaani hatujambo kabisa.
Double K ni producer mzuri sana sana wa nyimbo za Injili, na ni heshima kwa Mungu kwamba imempendeza tufanye kazi hii nzuri ya utukufu pamoja. Hebu karibu wasalimie wasikilizaji na watazamaji wetu na waambie neno kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana watumishi wa Mungu. Ya, kwa majina nipende kujitambulisha, naitwa Double K. Double K kama alivyotoka kusema mama Bishop. Double K manake ni Kelvin Kennedy. Yaani ile Double K, K ya kwanza ni Kelvin, K ya pili ni Kennedy.
Ndio, Kelvin Kennedy. Umesikia mtumishi wa Mungu na kila Mkristo unaisikia huko, maana wengi tumezoea Double K, Double K ni Kelvin Kennedy.
Amen.
Amina, amina. Na mama Double K, maana tunaye tumemzoea mama Double K, mama Double K. Naye ni nani?
Ndio. Mama Double K kwa kawaida si unajua tena, yani kwenye huduma au kwenye utumishi, hata Mungu anapokupa mwenzi wako lazima akupe ambaye mnayefanana kwa sura na hata kwa jina pia.
Ndio. Ndio. Kwa kweli nyie mnafanana.
Kwa hiyo wengi wamemfahamu kwa jina la Mama Double K kwa sababu ya mme wake ambaye anaitwa Double K.
Ninyi mnafanana. Ndio.
Namshukuru Mungu, Mungu amenipa msaidizi wangu na ndio mwalimu wangu hata kwenye nyimbo zangu zote.
Ndio. Kevin, tulia, nenda taratibu.
Amina.
Wewe umesema ni msaidizi, kumbe ni msaidizi kukusaidia mpaka kuimba, kukufundisha.
Ndio. Ni kweli mama, kabisa kabisa.
Ha. Jamani kina mama, hebu makofi kwetu leo jamani, jamani. Ukisikia Double K anavyoimba na kazi nzuri anafanya, anakuambia mwalimu wake ni Mama Double K. Pale ulipo Mama Double K, salamu zikufikie za heshima kabisa. Tunakupongeza sana. Mungu amekupa mume mwema, lakini imekuwa baraka kwamba kumbe wewe ndio mwalimu wake.
Amen, amen.
Amina, amina. Ni chombo kweli kweli, ni mama anaimba kweli kweli.
Amina mama.
Bwana amejitwalia vyombo vizuri sana sana. Barikiwe sana.
Amina sana mama, amina sana.
Amina. Aha. Basi kama ulivyosikia, huyu anaitwa Double K, Kelvin Kelvin Kennedy au Kenny.
Kelvin Kenny.
Basi huyu ndio ambaye tumeshiriki kwenye baraka hizi, waweza kusikia tena kidogo. Napenda kukupa kionjo hiki kwa sababu leo ikiwa ni siku moja kabla tu ya kuelekea kwenye baraka za Roho Mtakatifu, basi imempendeza Mungu kwamba iwe ni siku yetu ya kuleta wimbo huu mzuri wa sifa. Na kama unavyosikia hapa, unasikia tu sauti, unasikia kesho ndiyo siku yenyewe, akiwepo Double K mwenyewe, akiwepo Mama Double K, akiwepo Mama Bishop Florence Ndaki wakishirikiana na Eli wa Upako, lakini pamoja na watumishi wa Mungu wengine wengi. Tutakuwepo Alethea Church kwa ajili ya siku kubwa, sherehe kubwa ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutakuwa tukimsifu, tukimtukuza, tukimuinua, tukimbariki na kumpa nafasi aje ajae kwetu yeye Mungu Roho Mtakatifu. Yeye anasema anahitaji tu mioyo wazi. Maana imeandikwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto sura ya 3 inasema, je, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Roho Mtakatifu anapokaa ndani mwetu sisi tunapewa heshima na kibali cha kuwa hekalu lake, tunafanyika nyumba yake ambapo yeye anakaa na kufurahi na kutenda kazi zake. Na Bwana Yesu alituambia mapema, kitabu cha Yohana sura ya 14 inatuambia, Yesu akasema, nitamwomba Baba atawapelekea msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Ukisoma Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 pale utaona kwamba Roho Mtakatifu ameahidiwa atakapokuja huyo msaidizi, ulimwengu wenyewe hauwezi kumtambua. Hauwezi, haumwoni wala humtambui, lakini ninyi mtamtambua kwa sababu kuu mbili: atakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu Roho Mtakatifu. Na sisi tunasikia baraka na furaha kwamba ametupa kibali kuwa sehemu ya wanaoshiriki hii neema ya kuwa na Roho Mtakatifu. Na Pentekoste hii ni wakati mwingine wa baraka, wakati mwingine mzuri, wakati mwingine wa pekee wa kwenda kujazwa tena. Leo kuna kitu natamani tushirikishane katika siri hii ya Roho Mtakatifu. Naomba nirejelee kile nilichokuahidi ya kwamba nimekuwa na mfululizo wa mafundisho yanayohusu roho saba za Mungu. Tunapojifunza roho saba za Mungu, tunajipa nafasi ya kumwelewa zaidi Mungu Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, lakini katika mapana yake. Katika Agano la Kale alifunuliwa zaidi kwa namna ya roho ya Mungu. Tangu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 tuliona pale ya kwamba Mungu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Na hiyo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa liko juu ya vile vilindi vya maji, lakini roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu. Tukaliona hilo kwa sehemu yake vizuri katika somo letu la roho saba za Mungu, lakini tukaanza kuchambua mapana ya roho saba za Mungu, tukatoka kwenye tulivyofunuliwa habari ya roho ya Mungu, tukaanza kuona roho ya pumzi ya uhai ambayo Mungu alikuwa amepulizia ndani ya mwanadamu baada ya kumuumba mtu akawa nafsi hai. Tulikuwa tunaendelea na ninaomba bado niendelee kuweka koma kwenye kile kipindi au kwenye ule mfululizo. Leo nitaongea tu kitu muhimu ambacho kitupeleke katika siku ya kesho, siku ya Pentekoste. Nitakufundisha kitu ambacho kinatuandaa vizuri sisi kama kanisa la Mungu, ya kwamba tunapoenda kumpokea Mungu Roho Mtakatifu, tunampokea tukiwa tunatambua nini. Imeandikwa, mtaifahamu kweli. Hiyo kweli ndio itakayowaweka huru. Sasa nataka kuna sehemu fulani ya kweli tuifahamu leo. Hiyo kweli itupeleke kwenye uhuru wetu na itupeleke kwenye baraka ambazo Mungu ameziandaa na kuzikusudia kwetu. Lakini kwa wakati mzuri wa Mungu, ikimpendeza Mungu, kuanzia wiki ijayo au wiki linalofuata nitarudi kwenye uchambuzi wa roho saba za Mungu ili mwisho wa siku tupate hitimisho zuri na maarifa yetu juu ya Mungu wetu yazidi kuwa makubwa. Maana hapo ndipo tunaupata uhuru wetu, uhuru kweli kweli. Leo nataka tuongee kitu ambacho chaweza kuwa kipya kidogo, Kwa sababu ya namna ambavyo labda tumeelewa muda mrefu na labda tumefundishwa na kufundishana, lakini kuna kitu kizuri katika siri za Mungu na katika kumjua Mungu Roho Mtakatifu inampendeza atufundishe leo. Nitaanza na kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 twende mpaka mstari wa 13. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Kwa ufupi au kwa utangulizi, haya maneno yanamhusu Yesu Kristo. Ndiye anatajwa kama nuru, akiwa amekuja ulimwenguni, ulimwengu haukumtambua. Nikukumbushe kwamba namba zetu za mawasiliano ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Tunza vizuri, Mungu ikimpendeza utapata nafasi leo nzuri ya kupiga simu na kuongea kitu kuhusiana na Pentekoste. Wakati huu tuendelee na neno la Mungu, lakini nikukumbushe pia hiki tunachokifanya unakipata vizuri kabisa kwenye akaunti yetu ya YouTube yenye jina la Bishop Florence Ndaki. Karibu kule pia unapopata nafasi tuendelee kushirikishana maneno mazuri ya Mungu ya uzima. Naendelea na habari za Yesu Kristo ya kwamba alikuja kwake, mstari wa 11 sasa, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea. Huu mstari ndio hasa nataka nifundishe, kwa naomba umakini wako kila mmoja. Mstari wa 12 wa kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Wamezaliwa, tunaambiwa sio kwa mapenzi ya mtu, si kwa matakwa ya mtu, wala si kwa mapenzi ya mwili, lakini na Mungu. Naomba nirudie mstari wa 12 na wa 13. Bali wote waliompokea, walimpokea nani? Huyu Bwana Yesu. Walipewa, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kumbe Bwana Yesu hakuwafanya watoto wa Mungu, aliwapa uwezo ili wafanyike watoto wa Mungu. Anasema ndio walioaminio jina lake. Wanaliamini jina la Yesu, lakini wanapewa tu uwezo waweze kufanyika watoto wa Mungu. Wamezaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hasemi bali kwake yeye Yesu Kristo. Anatumia neno la jumla kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tendo la kuzaliwa upya, au nitumie maneno ule uwezo wa kufanyika mpya, unaandaliwa mazingira na kuwezeshwa na Yesu Kristo. Yeye ndiye alikuja kama mwana wa pekee, na nitakupa sababu kwa nini anaitwa wa pekee. Akitukuta sisi duniani tukiwa tumeipoteza ile haki ya uwana. Tuliipoteza vipi? Nitaenda haraka kidogo. Tuliipoteza tangu mwanzo, Adamu akiwa ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Katika somo la Roho Saba za Mungu nimekufundisha kuwa na sura na mfano wa Mungu. Adamu aliumbwa hivyo akiwa ana nature, tulisema ni ile asili ya ndani, ni ule utu wa ndani ulikuwa na asili ya Mungu katika sura na mfano. Lakini kilichotokea kwa mujibu wa maelezo na ufafanuzi wa kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6 inatuelezea namna gani mtu akimtii mtu anakuwa mtumwa, anakuwa chini ya. Imeandikwa Adamu alipotii dhambi na tamaa akawa mtumwa wa zile dhambi. Na dhambi kwa sababu asili yake ni shetani, Adamu akapoteza asili ya Mungu, akapoteza sura na mfano wa Mungu, akapata aka-acquire, naomba nitumie maneno fulani fulani ya Kiingereza kwa ajili ya ufafanuzi, akapata asili nyingine. Lakini naomba leo niweke msisitizo kwamba awali kwa asili Adamu ni mtoto wa Mungu. Adamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Adamu amewekewa roho ya Mungu, amepuliziwa pumzi ya Mungu ambayo ni sehemu ya roho ya Mungu. Kumbuka roho ya Mungu ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Amepewa hiyo roho na hivyo ana sura na mfano na ndani ana asili ya Mungu. Sasa alipotenda dhambi, ndiyo maana naomba leo tuelewe kwamba ndiyo maana neno linasema Mungu akamwambia usile, ukila utakufa. Hakika tunasema mbona Adamu hakufa? Mbona anakula na hafi? Badala yake tunamuona anatambua kabisa nipo hai, tena nipo uchi. Anatazamana na mkewe, wanaenda wanatafuta majani, wanatengeneza tengeneza, wanajisitiri. Tunasoma tena wazi akaishi mamia ya miaka baadaye akazaa watoto Habili, Kaini, baadaye Sethi, na vizazi vinaendelea. Mbona Adamu hakufa? Kilichokufa ndani ya Adamu ni ile asili ya Mungu aliopewa na ile haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Hicho ndicho kilikufa, na matokeo ya kifo cha mwili tunakiona kinakuja kutokea baadaye sana. Ipo siku nitakuja niongee hapo ya kwamba hiyo hiyo sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo inatuonyesha kitu ambacho ni lazima kitupe maswali. Sura ya kwanza tulisoma mimi na wewe hapa, inatueleza hapo mwanzo Mungu aliumba, siku ya kwanza aliumba nini, siku ya pili aliumba nini, mpaka siku ya sita anatazama vyote alivyoviumba, anaviona kuwa ni vyema. Na hivyo sura ya pili inaanza kwa kusema kwa kuwa alikuwa amemaliza kazi na akaiona njema, siku ya saba akapumzika, na ile siku akaitakasa na hata akaibariki. Lakini cha ajabu kuanzia mstari wa 4 unatuambia hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa, ya kwamba eti kwa kuwa mvua ilikuwa haijanyeshea ardhi, hapakuwa na mche wa kondeni, wala hapakuwa na mboga, wala mtu wa kuilima ardhi. Inakuwaje hakuna mimea wakati kule sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 tunaambiwa Mungu akasema maji yakusanyike pamoja, pakavu paonekane, pakaonekana. Akasema nchi na itoe mimea kwa jinsi zake, yenye mbegu, yenye namna gani, akasema itoe. Inakuwaje huku sura ya pili tunaambiwa tena ya kwamba hapajawa na mche wowote, hapajawa na mboga zozote, hapajawa na kijani na majani? Kwa nini? Kwa sababu hapajanyesha mvua. Kwa hiyo sura ya kwanza aliposema vikawa, tena akaona ni vyema, ilikuwaje? Hapo naomba leo nisiingie sana ndani, lakini tutapaongea vizuri wakati fulani. Lakini cha ajabu kingine ni kwamba ijapokuwa kule sura ya kwanza anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, na akamfanya mwanamume na mwanamke akawaumba, imeandikwa. Tena akawabariki, tena akawapa kutawala vyote na kumiliki. Lakini sura ya pili anasema wala hajawepo mtu wa kuilima ardhi. Ndipo tunaanza kuambiwa akachukua mavumbi ya ardhi, akatengeneza mtu, akamweka pale, akampulizia sasa pumzi, yule mtu akawa nafsi hai. Hicho naomba nimekuambia tu kwa sehemu fulani, naomba nisiingie huko ili nirudi hasa napotaka kukufundisha. Aletheia Time, saa ya kweli ndio kipindi chako kinachoendelea kutoka Living Water FM 103.3, unaletwa kwako na mimi Bishop Florence Ndaki. Na kwa uzuri kabisa tunajifunza habari ya Roho Mtakatifu. Lakini leo nataka tujifunze habari ya kuzaliwa, habari ya kuwa watoto wa Mungu, habari ya kuwa wana wa Mungu. Hii inakuwaje? Sasa kule mwanzo tunamwona Adamu baada ya kutenda dhambi, sura ya pili inatupa masimulizi mazuri kabisa, na sura ya tatu alivyokuwepo, alivyoumbiwa yule msaidizi wake, yule mwanamke, na baadaye akaja nyoka mwerevu, akaja akawadanganya kwa kuwapa uongo unaofanana na ukweli, wakaamini wakamwasi Mungu, na matokeo yake wakajikuta baada ya kula lile tunda Imeandikwa walipojitazama wakajigundua tuko uchi. Wakaanza kutafuta namna ya kujisitiri, na mpaka Mungu alipokuja, Mungu hakuhitaji wao kuongea, hakuhitaji wao kutubu. Aliwaambia tu, Adamu uko wapi? Adamu anapojibu niko uchi, Mungu anajua tayari kuna kitu kimeshaharibika. Tayari kuna asili nyingine imeingia. Ni kweli ni ile asili ambayo shetani alimwambia hivi, mkila Mungu anajua mtafunguliwa macho, mtafanana naye, mtaweza kujua mema na mabaya. Ndio maana nimetumia neno shetani alitumia uongo unaofanana sana na ukweli. Ni uongo ambao asilimia kubwa ni ukweli, ila ukweli uliopindishwa, na kwa hiyo ukawa ni uongo. Katika uongo huo Adamu akapoteza. Ndio maana hata kwenye bustani ambako walikuwa wanaishi wana wa Mungu akafukuzwa, akatolewa. Na kwa sababu pale palikuwa pana mti wa uzima, tunaambiwa Mungu akaweka walinzi, akaweka malaika wa upanga, wakawa wanalinda ule mti, akasema asije na akala na huu akaishi sasa milele akiwa tena na huu uovu. Kwa hiyo Adamu baada ya kupoteza, akiwa ndio amezaa wanadamu wengine wote, matokeo yake wanadamu wote katika kizazi cha Adamu wanazaliwa wakiwa hawana utambulisho, hawana asili, hawana ndani mwao vinasaba. Neno vinasaba kwa lugha ya kigeni ni DNA. Naomba nitalitumia sana hilo neno leo. DNA. Tunafahamu sana DNA, DNA. Tutaenda nalo hivyo. DNA ni nini? Ni chembe mwili zinazokuwepo kwenye asili ya mtu, kwenye damu ya mtu, zinazobeba asili ya mtu. Nitaenda kwa urahisi kidogo. DNA za mwanadamu zitamfanya atokee akizaliwa awe mwanadamu. DNA za mbuzi zitamfanya azaliwe mbuzi. Za mbwa kadhalika atakuwa mbwa kwa sababu amezaliwa na mbwa. Lakini kingine ni kwamba za mtu pamoja na kwamba atazaliwa binadamu, lakini mtoto aliyezaliwa na Kevin hatafanana kwenye DNA na mtoto aliyezaliwa na Goodluck. Kwa nini? Kwa sababu DNA za Kevin ijapokuwa kwa ujumla zinamtambulisha kama mwanadamu, lakini zinabeba asili yake yeye ya ubinadamu. Na kama Kevin ambaye labda ni mweupe au ni mweusi, ana muonekano fulani, ana jinsi fulani, basi hivyo hivyo DNA za mtoto wake zitafanana naye kabisa kama mzazi.
Alethea Time. Alethea Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.